Nimekuwa nikikuona kwenye mtandao wa kijamii. Kuna mtazamaji kule nje anauliza, je, Njugush ameweza kumentor kijana yupi labda kuingia kwenye sekta hii ya comedy?
Ah, nice. Mentorship iko in different levels. We'll talk of production. Kuna wale ambao tuna shoot now hapa na pale. There is also in terms of creative wise kuna mentorship. Recently in last year there is something tulianza in partnership na CC Hub, Creator Economy, ambapo tulikuwa na cohort ya wanarika kama 30 came together and Njugush Creatives wakashirikiana na CC Hub ambapo tuliweza kukuwa na classes for 3 months ambapo tuliwa take through social media ni nini to be able to mentor them. And at the end of it kuna wawili ambao walichaguliwa because it was a competition. They pitched, they came up with a project and that is what was judged. Wakapitch and walishinda pesa. Lakini beyond that, the experience that the that got, I think for me makes me happy, and I hope we do that. So what we had is a masterclass. You could call it a masterclass. And again, coincidentally, tulifanya na the Big Six, where Njugush Creatives were leading, but we did it in partnership with them, where we are, kama vile nimesema, we want to create conversations that make change. Tunaongea sio tu usanii, sio tu kufanya kitu sababu ni usanii kufurahisha, lakini beyond that tunaweza make impact. Mtu akisema na kuna kitu different. So that is what we did with the first cohort, and we hope the next and the next and the next cohorts ambao tutakuwa nao will replicate the same and even more.
Bwana, tukimaliza hiyo mambo vipi wanangu wa nguvu, kama kawaida mimi najulikana kama Kaka J, na hivi leo na hangout na kati ya Wanyamwezi fulani ambao wanazidi kutesa sana kwenye mitandao ya kijamii. Nazungumzia miamba ambao wamefika hadi international. Kwenye screen ya kwako, ikiwa ni mara yako kwanza kumuona, namzungumzia Njugush ambaye pia ni mfanya biashara. Ningependa tuweze kupiga story kuhusiana na event ya siku ya leo ili tuweze kujua shughuli imekuwaje. Mambo vipi?
Amini mwamba jamani, shughuli imekuwa njema, tumeweza kufurahia sisi, watu wakaweza wakatokea na sisi wenyewe tukafurahia, hata tumeweza kusikia raha sana vile watu wametokea na kutusapoti na vile vile wakakuwa nasi katika hii safari yote kutoka wakati tuliannounce tukasema ya kwamba tutakuwa na onyesho na wakaweza kutokea hadi leo, na sio tu kutokea, wakakuwa the seventh member of the Big Six, ambapo unapata wanaweza kuchangia kwa story na mnaweza kukua na mtagusano na conversation nzuri mkiongea pamoja.
Bwana, tukizungumzia the Big Six Round Table ambayo imekuwa siku ya leo, je, ni idea hii ilianza vipi ambapo mkaweza kufikia hadi kuweza kupanga shughuli kubwa kama hii?
I think tulikuwa tumeketi because kila wakati tunasapotiana. Huyu anafanya show, tunaenda tunamsupport. Huyu anafanya hivi, tunaenda tunamsupport. So wakati tuliketi chini tukajiuliza ni nini hicho ambacho tunaweza fanya pamoja. December last year is something tulifanya, tukaweza keti chini tukafanya Big Six round table. Hiyo ndio ilikuwa on Judy's page and it created conversation. Watu wakaanza kuongea, hapana, haifai kuwa hivyo, inafaa kuwa hivi. And idea yetu kama wasanii ni kuweza kukuwa na sio tu kufanya fani, sio tu kufanya usanii sababu ya kufurahisha, lakini pia kuelimisha, na kama pengine tunaweza changia katika kubadilisha mienendo katika njia moja ama ingine, katika hali ya kuongea. Watu wakiongea mambo inakuwa rahisi na inafanyika instead of kurushiana maneno. Naam bwana.
Bwana, umekuwa kwa industry kwa muda sasa, niseme kwamba nilipokuwa kijana mdogo, sasa ndevu zimemea, nimekuwa nikikuona kwenye mtandao wa kijamii. Kuna mtazamaji kule nje anauliza, je, Njugush ameweza kumentor kijana yupi labda kuingia kwenye sekta hii ya comedy?
Ah, nice. Mentorship iko in different levels. We'll talk of production. Kuna wale ambao tuna shoot now hapa na pale. There is also in terms of creative wise kuna mentorship. Recently in last year there is something tulianza in partnership na CC Hub, Creator Economy, ambapo tulikuwa na cohort ya wanarika kama 30 came together and Njugush Creatives wakashirikiana na CC Hub ambapo tuliweza kukuwa na classes for 3 months ambapo tuliwa take through social media ni nini to be able to mentor them. And at the end of it kuna wawili ambao walichaguliwa because it was a competition. They pitched, they came up with a project and that is what was judged. Wakapitch and walishinda pesa. Lakini beyond that, the experience that the that got, I think for me makes me happy, and I hope we do that. So what we had is a masterclass. You could call it a masterclass. And again, coincidentally, Tulifanya na the Big Six, where Njugush Creatives were leading, but we did it in partnership with them, where we are, kama vile nimesema, we want to create conversations that make change. Tunaongea sio tu usanii, sio tu kufanya kitu sababu ni usanii kufurahisha, lakini beyond that tunaweza make impact. Mtu akisema na kuna kitu different. So that is what we did with the first cohort, and we hope the next and the next and the next cohorts ambao tutakuwa nao will replicate the same and even more.
Bwana, tukimalizia, nadhani kwamba umeweza kutaja kwamba the Big Seven wamekuwepo hapa ndani, na nikipita pita nimesikia wakisema kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao leo mmepiga look amazing sana. Wanasema kwamba pesa inaingia vizuri, biashara inakupelekaje so far?
Mungu anasaidia kila wakati, lakini ukiona mtu na suti Nairobi, sio kila mtu ako na pesa Nairobi na suti, lakini Mungu anasaidia. So kibiashara iko salama, tunasukuma kama kila mtu mwingine, iko na changamoto zake, lakini tunasukuma tu pole pole.
Haya, maneno yako ya mwisho kwa the Big Seven, labda ungependa kuambia nini wale ambao labda hawakuweza kufika, wale ambao waliweza kufika pia uweze kuwapea shukrani za kwako?
So the seventh member of the Big Six, kwanza, as the audience must say thank you so much for coming out and showing up, and we had very deep conversation, and that is the reason why hii kitu haitapostiwa kwa mtandao, because ideally ilikuwa just we see how it can work, and it worked in terms of conversation to spark. But beyond that, I think Big Six, I think thank you so much for holding us down every other time we call up onto you.
Bwana, nimekuwa nikihangout na Njugush kati ya wamba ambao wanafanya vizuri kwenye industry.
Asante.
Suti shilingi ngapi mwanangu?
Ah, hii ni Ashok kanipea mimi. Ashok kaniambia nataka ning'are siku ya leo.
Asante sana kwa muda wako.
Asante sana.
Right.